Best shows ever.
Woza kama woza watu wangu hapa ni ajeni bana. Hey, hope mko fiti, hope mmemaliza Ramadhani yenyu kwa uzuri na upole. Tuseme shukran kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametuwezesha na tukafika hivi venye tuko na tumshukuru. Leo mkiangalia pande yangu niko na kijana yenyu anaitwa nani? Anaitwa Rich Kid. Labda bwana wasalimie watu, waambie leo kwa channel ya chai.
Yo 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 yo, what's up? Leo nimefika kwa channel main ya Umbea. Hope mko tune nzuri sana. Keep hapo tu mazee, hapo hivi ndio utapata update zako kwa mapema sana, okay? But sasa sema hivyo ndio mkose kuja kwangu kupata update zangu. Nyinyi nawaona nyinyi.
So guys, kama kawa kama damu mnaonanga ni mkiona tu notification mnajua kuwa mkiona tu notification ya Rams jue ni umbea mapema kabla mfike pale kwa Levin. So guys, kama kawa kama dawa, make sure umekuja hapa na kubus, njugu, kahawa. Wameniambia ni kahawa saizi. Kaa hapo hivyo. Alafu before tufike kwa update ya leo ambayo nayo imekuwa hot moto kuliko pasi. Make sure umefanyaje? Make sure umesubscribe hapo hivyo na usahau kutano notification bell. So guys, jana, not jana. Niseme ni jana cause ilikuwa call ya usiku.
Yeah.
Ilikuwa call ya usiku ambayo this boy alitry kuni reach out lakini
Lakini wekenge simu on bro sometimes.
nitakuwa najaribu, unajua usiku naogopanga na lala tu. So ajaribu kuni reach out, by the way hakuweza kunipata. Lakini sasa aka reach out Levin kwa kuwa alikuwa amesema anataka kufanya nini, kupa something, kuweka vitu open, yani kila kitu ikuwe wazi kwa tuache kusumbukana, kwa pia amefanya utafiti wa chini chini wa ndani ndani, amejua jambo.
Lakini kwambie kitu. Bro, watu si wajinga. Watu si wajinga. Mimi naweza tu waambie hivyo, mjue tu watu si wajinga. Venye mnafikiri, venye maybe wanafikiria saa hii. Sio, acha ninyamazie hapo kwa zali kana uchingi hizi ni kanza fikiria kama bebea akili, kumbe si ndio nakabebea akili vizuri. Yeah.
So guys, tukafanya kufika pale kwa interview ya Levin, tukaita in Levin ametuita, tukakuja tukafika hapo tukasema tu Richie afunguke juu alisema anataka kufunguka mbele ya kamera aeke kila kitu wazi. So pale pia kulikuwa na wale bwana na bibi, wa bibi na bwana walikuwa pale, wamefika wote kwa pamoja, wamekuja pale. So Richie tukiwa pale, Richie aka decide kuweka kila kitu wazi. So ikawa Richie time and try kuweka vitu wazi. The guy, the boy, oh, the girl Suzzie, the girl Suzzie ana try, Richie akaenda kuongea kitu, anataka macho mengine tu mbaya tu, macho ya kishetani.
Kana niangalie na macho ya kishe.
So imefika point,
Yaani nilisikia bro nichape yake sana kofi.
imefika the point time tu Richie amesema ukweli kwa kuwa penye Sally anafanyia vitu zake zote, ushirikina wake wote, ofisi zake zote.
Sawa. Alafu kumbuka watu si wajinga, sawa? Ukisema watu si wajinga, watu si wajinga.
Watu si wajinga. Sasa time tu ameweka tu jambo wazi. Huyu dem ambaye anaitwa Suzina alikuwa anasema kuwa ameokoka, time amekuwa hapo kwa interview. Ameruka na kuchapa Richie kofi, pole kwa kofi bro. Akina amemchapa kofi.
Unajua sina ile sipiganange na mwanaume, mwanamke.
Ule ni mwanaume.
Ni mwanamke.
Ni mwanaume ule. Bonge, bonge round. Anakaa koroboi.
Oh, mtungi mtungi.
Amegeuka hivi na kuchapa Richie kofi na kuanza kumnyonga. Lakini guess what? Mimi nimefurahia. Kwa sababu gani? Waliona wako na nguvu, kumbe nguvu zao haziwezi. Venye tu Obinna alisema kuwa Richie ako protected. Ni kweli kweli Richie amekuwa protected because the girl venye ameanza kunyonga Richie. Bala Richie anyongeke.
Sasa ndio nataka kudeal nao vizuri.
Yeye ndiye amenyongeka na kuanguka chini na kufaint.
Kama faint.
So guys, umbea wa leo ni the girl Suzzie. The girl Suzzie. Asikuja ama msisikie akisema mahali popote tukua yeye ati ameokoka ama nini na nini. Hapana, yeye bado ni kundi moja na Sally. Juu wakati Richie ametoa siri yao, amegeuka na kupiga Richie kofi na kuanza kumnyonga. Lakini naye unyongi wake haujaenda successfully. Yeye mwenyewe ndiye ameanguka chini na akafaint. Nikimalizia hapo kwa umbea wa leo, nikiwa hapa na Rich Kid, nasema usitoke hapa kabla hujafanya nini, hujasubscribe na usahau kutuma ile comment ile tamu, maana mimi ndio boyfriend wako hapa hivi. Achana na kama huyu ndio boyfriend wako msahau. Mimi hapa ndio boyfriend wako. Nitumie ile comment poa tamu kabisa. Na nikimalizia kama kawa kama dawa siku zote mimi husemaje? Peace.